Akizungumza wakati wa mkutano wa mwaka wa mapitio ya wadau ya programu ya uwajibikaji kwa huduma za kinga kwa wazee visiwani Zanzibar, anasema kuwa ni vyema zikaharakishwa kanuni hizo ili sheria ifanye kazi ya kuimarisha huduma ya wazee, huku akiahidi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kushusha umri hadi miaka 65 kwa kila mzee atakayopokea pensheni kutoka miaka 70 ya sasa endapo hali ya uchumi itaruhusu.
Lakini vile vile kama yaliyosemwa hapa katika semina hii na walionitangulia, vile vile waliomba kuongezewa kwa fedha, kwa kiwango cha fedha na kupunguziwa umri wa kuanza kupata pensheni hadi miaka 65. Nashukuru kwamba waliotangulia kusema na walioleta maombi haya kwangu wote wamekiri vile vile kwamba mambo haya yatekelezwe pale hali ya uchumi itakapokuwa nzuri zaidi. Nawashukuru kwa hilo, kwa kutambua kwamba katika kipindi hichi cha matatizo ya COVID-19 uwezo wa serikali kwa kweli umepungua sana. Lakini ahadi yangu kwenu ni kwamba hali itakapoimarika tu, maombi yote haya mlioniletea tutayatekeleza.
Akizungumza mara baada ya kufunguliwa mkutano huo, mkurugenzi wa shirika la kuhudumikia wazee Tanzania, HelpAge International, Smart Daniel, anasema Zanzibar imekuwa ni nchi ya mfano kwa kila hatua wanaoichukua, hivyo itakuwa ni dira kwa nchi nyingine.
Zanzibar siku zote imekuwa ikionyesha njia, na hili ni jambo ambalo tunajivunia sana. Ilipoanza, kama ambavyo nilisema labda katika hotuba yangu, mara ilipo introduce swala la pension jamii kwa wazee wote, tuliona mara moja nchi ya Kenya walianzisha utaratibu huo kwa kuiga kile ambacho kimefanyika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Na mara moja sasa hivi baada ya hatua hizo tumeona Uganda nao sasa wameanza kutekeleza utoaji wa pensheni kwa wazee wote. Ni imani yetu msukumo huu ambao Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeuonyesha katika kuhakikisha kwamba wazee wake wote wanapewa pensheni jamii, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano nao wataweza kuiga mfano huu mzuri kwa wakati mwafaka.
Baadhi ya washiriki katika mkutano huu wanaelezea changamoto za wazee, huku wakipongeza hatua anazozichukua Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Ni tathmini tosha kama alivyosema, kwa sisi kama jumuiya ya wastaafu na wazee tulikwenda ofisini kwake, tulikwenda Ikulu tukazungumza naye. Kwa hivyo kazidi kuitia baraka kwamba ile kazi iweze kufanyika.
Wazee wanakwenda hospitali, wengine wanatakiwa walipie, hawana uwezo, uwezo ni mdogo, nguvu zimeshamalizika, nayo kidogo inakuwa ngumu. Lakini tunaamini endapo ukawa mfumo huo utakuwepo, itakuwa mazuri kwa wazee wa Zanzibar nzima.
Mkutano huo wa mwaka umeshirikisha nchi mbalimbali za Afrika Mashariki na Kati, ambao kwa mwaka huu wa 2021 umefanyika Tanzania, visiwani Zanzibar.